Ndugu Zungu ni mchapakazi mzuri, ni mtetezi wa watu wa maisha ya kawaida. Swala la mifereji mpaka tukaweka bajeti kwenye serikali alilibeba huyu, na ndiyo maana nikaamua kabisa kumpa kwenye wizara inayohusu mazingira ayashughulikie mwenyewe. Ninawaomba Wanailala mumlete ndugu Zungu awe mbunge katika kipindi kingine, aweze kulisaidia hili taifa kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Wangapi watampa ndugu Zungu? Asanteni sana. Anayefuata, hawa wabunge wa viti maalum, bado wengine msogee tu hivi, sogeeni, msogee. Kuna mchumba wangu
CCM oye! Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Issa Jumanne Mtemvu, ndiye mteule wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge jimbo la Kibamba.
Baba.
Kibamba oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwanza ni kushukuru wewe kwa jinsi ulivyoonyesha upendo mkubwa kwa watu wa Kibamba kwa kuwaletea miradi mikubwa mitatu. Moja, wameona barabara kubwa ya njia 8 kama ulivyoeleza iliyogharimu Jamhuri ya Muungano kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 140. Lakini pia umewaletea mradi wa kimkakati ambao kwa kweli jana uliweka jiwe la msingi. Mradi ule unaigharimu jumla ya bilioni 70.1. Lakini umewakumbuka kina mama na dada zangu ambao wana changamoto sana ya huduma ya afya kwa umbali wanaotokea. Umetuletea hospitali ya wilaya na tayari umetuwekea bilioni 1.7. Sasa hivi unaendelea kujengwa mchana na usiku. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ndugu zangu wa Kibamba, niwaombe sana mnipe kura nyingi kwa Mheshimiwa Magufuli, baba yetu, mzee wetu mwenye mapenzi makubwa sana. Lakini pia mnipe mimi mtoto wenu, kijana wenu Issa Jumanne Mtemvu kura nyingi, ili tuondoe zile kero zote ambazo yule mjanja mjanja aliyekaa vipindi viwili vya miaka 10 amewatesa. Ndugu zangu, pamoja na mimi mnipe madiwani 6 wote wa jimbo la Kibamba ili tuweze kwenda kuunda manispaa, tupate meya na naibu meya wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Jamani wana Kibamba, naomba mniletee Mtemvu. Ni kijana safi, amepitishwa vizuri kwenye vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi, anatosha kuleta mabadiliko ya kweli katika jimbo la Kibamba. Limechelewa jimbo hili katika miradi ya siku nyingi, huyu ataliokoa. Ninawaomba ndugu zangu wana Kibamba, mumlete Jumanne Mtemvu awe mbunge wa jimbo hilo. Wangapi watampa? Asanteni sana. Mtemvu oye! Haya, anaifuata
CCM oye! Segerea safi! Mheshimiwa Rais, naitwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mgombea ubunge kutoka jimbo la Segerea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Tanzania wapenda maendeleo kutoka jimbo la Segerea, naomba siku ya tarehe 28 mumchague Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kura nyingi, lakini mwachague madiwani wote 13 wa Chama cha Mapinduzi, lakini mnichague mimi ndugu yenu Bonnah Ladislaus Kamoli. CCM oye! Segerea safi!
Segerea oye! Ninawaomba wanasegerea muniletee Mheshimiwa Bonnah, mumchague tena kwa mara nyingine. Amejipanga kwa kufanya mabadiliko makubwa katika jimbo hili. Ni mwana CCM safi na amepitishwa vizuri na chama Kupitia vikao vyake vya Central Committee na NEC. Kwa hiyo mumlete Bonnah Kamoli ili awe mbunge wa jimbo la Segerea kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Msichanganye beteri na gunzi. Tengenezeni connection, na connection ni kati ya rais wa CCM, wabunge wa CCM na madiwani wa CCM. Wangapi watampa Bonnah? Haya, asanteni sana. Anayefuata mbunge wa Temeke.
CCM oye! Magufuli oye! Samia Suluhu oye! Ninaitwa Dorothy George Kilave, ni mbunge mtarajiwa wa jimbo letu la Temeke. Nimesimama hapa kwa utii na unyenyekevu nikiomba kura za Mheshimiwa Magufuli zijae na kumiminika katika tarehe 28. Magufuli oye! Ninaomba kura za madiwani 13 wa jimbo la Temeke, tukafanye kazi nzuri iliyoanzwa na sisi tukamalize kwa miaka 5 ijayo. CCM oye! Naomba kwa utii na unyenyekevu kura za ndio kwa Dorothy Kilave, tukaungane na Magufuli na madiwani mafiga matatu ya maendeleo kwa jimbo letu la Temeke. Maendeleo oye! Asanteni sana.
Haya, Temeke oye! Wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Mnaona Dar es Salaam wagombea ubunge wa majimbo haya mawili, Segerea pamoja na jimbo la Temeke, ni wakina mama. Mimi nilipomteua mwanamama Samia kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenisaidia sana, amefanya kazi kubwa sana. Wakina mama wana upendo mkubwa kwa watu wanyonge. Ninawaomba ndugu zangu wa Temeke, ninafahamu kuna kampeni chafu chafu zinapita, nileteeni mwanamama huyu, nileteeni mwanamama huyu. Kwanza hata sura yake mzuri, mweupe. Kwa hiyo hata akija kuniomba shida za wanatemeke nitazisikiliza mapema kabla ya wanawake weusi, kwa sababu Wasukuma si mnajua tena. Kwa hiyo ninaomba mniletee mwanamama huyu Temeke, akalete mabadiliko ya Temeke, Temeke ikaende mbele. Wangapi watampa mwanamama huyu Temeke awe mbunge wenu, akashirikiane na Mama Samia na wakina mama wengine waliomo bungeni kwa ajili ya kuleta maendeleo? Wangapi watampa? Temeke oye! Temeke ya wanaume oye! Wanaume, wanaume. Aha, haya. Sasa nilikuwa naomba wakina mama wa viti maalum wasimame tu hapa. Najua wananchi wanataka kucheza muziki, si ndio? Haya, wasimame hapa wote muwaone. Huyo, hebu chomoa maiki pale, wataje majina tu, mtaje majina tu kwa sababu.
Mheshimiwa Rais, majina yangu ni Stella Ikupa Alex, mgombea ubunge viti maalum kundi la watu wenye ulemavu.
Asante.
Naitwa Mariam Nasoro Kisangi, mgombea ubunge mteule viti maalum mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio,
Naitwa Janet Masaburi, ni mgombea ubunge mteule viti maalum mkoa wa Dar es Salaam.
ndio,
Naitwa Dr. Paulina Daniel Nahato, ni mgombea mteule kwa kupitia vyuo vikuu.
ndio.
Mheshimiwa Rais, naitwa Jenjeli James, ni mbunge mteule viti vya wafanyakazi.
Safi sana.
Naitwa Janet Elias Mahawanga, mteule viti maalum mkoa wa Dar es Salaam.
Haya, kuna majaneti wawili hapa. Mmewaona walioteuliwa kugombea ubunge kwenye viti vya wakina mama, mmewaona? Haya, wanashiriki kututafutia kura sisi madiwani, wabunge pamoja na kura za marais. Asanteni sana. Haya, waheshimiwa madiwani, ninaomba munyoshe hivi mikono juu, mrudie ninayoyazungumza. Sisi waheshimiwa madiwani, wagombea udiwani tunaotaka kuteuliwa
Tunaotaka kuteuliwa
katika nafasi ya udiwani katika mkoa wa Dar es Salaam,
katika nafasi ya udiwani katika mkoa wa Dar es Salaam,
tumesimama hapa kuwaomba kura
tumesimama hapa kuwaomba kura
wana Dar es Salaam wote
wana Dar es Salaam wote wa vyama vyote,
kwa vyama vyote, ili tutakapochaguliwa
ili tutakapochaguliwa
twende tukatekeleze majukumu yetu
twende tukatekeleze majukumu yetu
kwa kuwasaidia wananchi wa Dar es Salaam
kwa kuwasaidia wananchi wa Dar es Salaam bila kuwabagua.
bila kuwabagua. Tutasimamia fedha zao
Tutasimamia fedha zao bila rushwa,
bila rushwa, tutasimamia maendeleo yao.
tutasimamia maendeleo yao.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.